Sasa labda kwenye hili naweza nikasema moja ya mgogoro ambao sasa hivi wanaume wanao kwenye karne hii ni kujitafsiri au kutoa tafsiri kati ya mwanaume na mume.
Ehe.
Na tafsiri hiyo inakosekana kwa sababu kibiolojia mwanaume ni binadamu ambaye ana jinsi ya kiume. Lakini mume ni majukumu sasa, uwajibikaji, kujituma, kuprovide, alete chakula, alete nini, alete nini, alete nini. Huyo ndio mume sasa. Sasa huu uoga sio uoga, yani huku kuchelea kuingia kwenye ndoa. Mimi naomba nikuita kuchelea kwa sababu sio kweli kwamba ndoa hazipo. Mimi ni master of ceremony.
Mhm. Una kila wiki unazo.
Zipo nyingi harusi.
Ehe.
Shida ipo kwenye kudumu kwenye hizo ndoa.
Mhm.
Ndoa zipo lakini shida kudumu kwenye hizo ndoa. Maana yake nini? Kwamba wanachelea sasa kuingia kwa sababu wanaangalia. Unajua hivi vitu unapojadili jambo lazima liwe na source. Haya mambo tunalalamika ni impact ya vitu fulani. Na source ambayo ipo mfumo wa zamani ulivyokuwa. Baba mume aliprovide kila kitu, alileta chakula, kila kitu.
Kwa maana MC wa wakati huu alikuwa ameandaliwa, hawa sasa hivi hawajaandaliwa, ndio maana unaogopa ama unataka kumaanisha nini hapo?
Nataka kumaanisha jinsi mgawanyo wa majukumu ulivyokuwa, mama alichokifanya na baba alichokifanya.
Mhm.
Lakini pia hata kwenye hilo nalolizungumza ilikuwepo pia watu waliandaliwa kuwa mume.
Mhm.
Mtu aliandaliwa kuwa mume, kwa hiyo alijipanga kuingia. Sasa hivyo alivyokuwa na provide na kuleta ilionekana moja kwa moja, na ndiyo hicho mwanaume alionekana kama ni baba wa familia, ni kichwa cha familia, ni provider, na heshima ilijengeka pale.
Mhm.
Sasa siku hizi ni tofauti.
Mm. Mhm. Utatuambia huo tofauti. Mariam, bila shaka umemsikia MC alikuanzia, wamuita baba wewe, alikuanzia baba na mwana leo nimeweka kati. Wakati huu anakosemea enzi za wakati huu za kina babu na bibi, mama alikuwa akienda shamba kwa ajili ya kutafuta nini? Chakula cha nyumbani. Kwa hiyo mama hakuwa nyumbani, alikuwa mtafutaji, si ndivyo? Baba alikuwa wezekana akipata gahawa, akicheza drafti na ndo bao wanaita.
Bao.
Ehe, mama yuko shamba, inawezekana hata na watoto wanalima kule kwa wakati huo, si ndivyo? Kwa nini kwa sasa hivi ionekane kwamba mama kufanya kazi pengine kama nitakuwa nimemwelewa tofauti MC Makena kwamba pengine kwa mwanamke kufanya kazi ndio sababu ya mwanaume kuogopa kuingia huko, kwa sababu anajua huyu mtu anajiweza kwa kila kitu.
Kwanza tuna hatua kubwa huko anapokusema na sasa hivi.
Mhm. Mm.
Mimi naweza nikasema tatizo kubwa lililoko hapo hasa kwenye pointi yake ni yule mwanamke wa siku zile na mwanamke wa sasa.
Mhm. Mhm.
Mwanamke wa siku zile alikuwa akifanya vile vile, lakini akileta baba, tunasoma kwenye historia, baba ndo anaenda kuuza, alafu akiuza, na zingine bado zipo.
Mhm. Mhm. Mm.
Nilienda mahali nikakuta bado ipo kwamba baba anauza tena anaoa kule, na sio tatizo na sio shida na sio shida.
Mm. Mhm. Na harudi hata na mia, mi narudi tena shambani. Mhm.
Lakini sasa hivi hiyo imebadilika.
Mm.
Imebadilika kwa sababu majukumu, tumekuwa na shared responsibilities na majukumu ya pamoja.
Mm.
Kwa hiyo ninatarajia ninapoingia kwenye ndoa kwamba ninaenda kumpata mtu ambaye tunaenda kuunganisha nguvu, naenda kumsaidia ambako yeye hajafikia, na zaidi kuleta utulivu, kukamilishana.
Mhm. Mm. Kukamilishana.
Sasa ikifika sasa yeye tena anategemea mimi ndo nilete halafu itoshe. Hatuongei na yule mwanamke wa miaka 50 100 iliyopita.
Mhm.
Tunaongea na mwanamke huyu ambaye sasa ana maarifa makubwa zaidi, anajielewa na anajitambua kweli kweli.
Mhm.
Tunaongea na mwanamke ambaye ameshafanya utafiti, ameshaona waliokosea miaka 100 walikofika, kwa hiyo hataki kukosea,
Mm.
kwa sababu tunafanyia utafiti vile vilivyotokea, lakini Walifaidika nini na huo mfumo wa maisha na walipata hasara gani na mfumo wa maisha?
Mhm. Wanasema walifaidika kwamba waliweza kudumu kwenye ndoa kwa sababu walikuwa wanatii.
Sasa tunaposema utii ama kudumu kwenye ndoa,
Mm.
ujue sasa hivi kitu kingine pengine ambacho pia kinapelekea hizo ndoa zisikae ni kwamba madhara yanayotokea yako wazi.
Mm. Mhm.
Tunasema walitii, lakini yaliyokuwa yanafanyika ndani yalikuwa yajulikani na mtu yeyote.
Mm.
Sasa hivi wakigombana pale, kesho asubuhi kila mtu anajua, watakaopigana, watakaoachana mahakamani, watakaoachana wenyewe, ukipewa talaka leo, yani vyote hivyo vinajulikana.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo sasa ile taarifa zinakuwa wazi sana kiasi kwamba zinawafanya sasa kila mtu aogope, yani usite, ngoja nisubiri kwanza, ngoja nijikamilishe kwanza.
Mhm. Mhm.
Na tunaambiwa ujikamilishe kabla, yani huwezi kwenda kwa mwenzako akukamilishe, maana ilikuwa ni tunaenda kukamilishwa eh.
Mm. Mhm.
Sasa hivi tunafundishwa kujikamilisha, yani atakupaje vyote, yani kwamba unakoenda mimi kwanza niwe niko satisfied, nimekamilika, nimeridhika.
Mm.
Tunasema sasa sio kukamilika, nimeridhika. Sasa unapoenda kuridhika, unapoenda ukiwa umeridhika, na maana nimeenda nikiwa tayari ninajiweza.
Mhm.
Likitokea tu jambo lolote pale, niko tayari kufanya na mimi chochote kama nikitokea.
Tabasamu lako linaashiria nini, MC Makena?
Tabasamu langu linaashiria kwenye kukamilishana na anavyomaliza kituo kwamba lolote litakalotokea na kwa yuko tayari.
Mm. Mhm.
Sasa hizo ndio sababu ambazo sasa wanaume wanaogopa, kwa sababu mwanaume akishaona kwamba
Mnaogopa? Mhm.
ule wanaume pale kwamba ni mtu wa kuheshimiwa, ni kichwa na nini, na mbaya zaidi, labda niseme kitu hapa niweke msingi.
Mhm.
Yaani tunaishi sasa hivi kwa kuchukua taratibu zile, yani baba wa ndoa hizi bado hajakuwepo.
Mhm. Mhm.
Hiki kinachoongea na Mariam kitasaidia sana TBC. Mimi naomba muendelee hizi kwa sababu kitasaidia kwa ndoa zijazo.
Mhm. Mm.
Shida inayokuwepo ulimwengu huu tulionao sio ulimwengu ule. Kwa hiyo sasa watu wakikopi tabia taratibu zile kuja kuapply huko haiwezekani.
Mhm.
Kwa mfano kama unapozungumza kwamba wakigombana leo kesho wamesikia.
Mhm.
Maana yake kwanza ndoa hakuna siri sasa maana yake.
Mhm.
Na mwanamke au mwanaume anadiriki kuzitoa nje kwamba amegombana jana.
Mm.
Lakini hajui kwamba anayegombana naye ni mtu ambaye alikutana naye, hamjui kwa kila kitu. Kwa hiyo wanakutana watu ambao hawafahamiani, malezi, makuzi, jinsia, sijui nini nini, mitazamo tofauti. Kwa hiyo kukwaruzana kupo. Yaani wanashindwa tu kuelezana kwamba hivi na hivi. Na mwanaume hataki kumsoma mwanamke na mwanamke hataki kumsoma mwanaume. Kwa hiyo kitu kidogo nilikuwa nateta na mama yangu pale hapo. Niseme akasema hivi, yeye anajisikia raha akimpigia, akimuuliza mkwe wangu uko wapi, na mume wake, na akimwambia naomba nikupigie video call nione ulipo.
Mhm. Mm. Mhm. Kwa maana mume wake. Ehe. Mhm.
Anajisikia raha. Lakini anavyojisikia raha yeye huyu ni tofauti. Mkwe akimpigia mwanangu, mama huyu anajisikia raha kabisa kwamba mume wangu ananijali, ananiheshimu mpaka ananifuatilia hatua kwa hatua.
Mhm.
Kwa mwanaume haiko hivyo.
Mhm.
Mwanaume anatafsiri kwamba huyu haniamini, kwa hiyo anajaa hasira.
Mm. Mm.
Sasa mama ananiuliza, mwanangu ananiuliza inakuwaje sasa baba anasema siku akijua kwamba tafsiri ya mwanamke ni kumfuatilia mume, atatulia.
Mm.
Utamwambia umpigie video call, atamwambia nipigie. Ni kwa sababu hafahamu. Ndio maana narudia TBC1. Endeleeni na vipindi hivi ili watu wajue sasa kwamba kumbe kizuri ninachomfanyia huyu sio kizuri ambacho nataka nifanyie mimi. Ni vitu wanaume na mwanamke ni vitu tofauti kabisa.
Mhm.
Yeah.
MC, kuna baadhi ya vijana wanahisi wakichelewa kuoa wanakuwa wamejipanga katika baadhi ya mambo ili ndoa zisivunjike. Hii ina ukweli kiasi gani?
Inaweza kuwa na ukweli, lakini wengine wanapitiliza mpaka kujikuta wamepoteza hata uwezo wa kulea. Kwa sababu utafika mpaka miaka 40 unajipanga tu. Wewe ni mtu wa kujipanga upate vitu. Hujui hata kwenye mambo ya kibiolojia, unapopata mtoto anakuwa ana uwezo kiasi gani.
Mm.
Yaani hiyo inacheza kote kote, ni plus or minus, inaweza ikawa vyovyote, lakini ninachowashauri vijana, akishakuwa na tulizungumza kipindi kilichopita, akishaisikia sauti ya kuoa aoe.
Mhm.
Kwa sababu hatutaki kusimama kwenye miaka, kwa sababu tuna watu na miaka 40 lakini bado hawajajua kwamba wanataka kuoa. Kwa hiyo
Lakini pengine labda hiyo sauti hawajui kama ndo sauti inawaambia waoe.
Kama hawajui hiyo sauti, bora akae. Mimi nasema ni bora akae kuwa single kuliko kumhangaisha mtoto wa watu. Kwa sababu utaoa alafu unaanza yani anakosa furaha. Unajua kwa sisi wanadamu tuna furaha sehemu hii moja tu, ya mke na mume. Kwenye utoto huku hujitambui, kwenye kufa hujitambui. Kwa hiyo furaha yetu tulionayo duniani ya kuishi ni hiki kipindi cha mke na mume. Sasa kwa nini umharibie mwenzako furaha yako? Bora ukae single. Yeah.
Mariam, turejee kwako. Umetueleza kwamba wakati huo na sasa ni kwa sababu wanawake pia wamejitambua. Naamini pia unao ujumbe kwa vijana ambao sasa ndio wanaogopa kuingia huko. Kuna ambao wamekuwa wakiingia kwa sababu ya mkumbo. Amesikia rafiki zake wanaoa, akiangalia mbona yule, hata yule ameoa, ngoja na mimi nioe. Hii inaweza kuleta athari kiasi gani wanapoingia? Kwa sababu MC hapa amekiri kwamba wengine wanaingia hawadumu kwa sababu ya sababu zilizofanya waingie. Zipi sababu za mtu aingie kwenye ndoa?
Cha kwanza awe yeye mwenyewe, MC amesema hapa awe na sauti.
Sauti.
Awe na sauti. Lakini pia mimi huwa nasema awe na uwezo. Uwezo.
Uwezo upi, Mariam?
Uwezo kwa kila kitu. Yaani ile kujifahamu mwanaume, ninatakiwa naenda kuwa mwanamume, mume wa mtu.
Mume.
Mume wa mtu anatakiwa kuwaje? Kulingana na misingi alafu ya ile imani ambayo anaiamini yeye. Ni sio tu mume wa mtu. Kwa hiyo kama ni Muislamu ataingia kwenye misingi ya Kiislamu, hiyo ndoa itadumu. Kama ni Mkristo aanzie kwenye misingi ya Kristo kulingana na ile ndoa apoenda kuifunga. Kama wanaenda kufunga ndoa za mila, kuna taratibu za kimila. Kwa hiyo kwanza hawe na uwezo huo. Lakini pili awe na uwezo wa kuoa. Maana wengine wanaoa lakini uwezo wa kuoa haupo. Yaani ile mwanaume, unajua mwanaume akioa anasema hata kama ana hela lakini na uwezo wa wezi waogope kwamba humu kuna mwanaume. Kuna wanaume hata yani hata wezi hawezi kuogopa kwamba humu ndani kuna mwanaume. Kwa hiyo awe na uwezo kikaa ndani ya nyumba wajue kweli hii nyumba kuna mwanaume. Lakini kwa mwanaume ukiangalia sasa, kuna mwanamke mwingine ukutana naye na kusimulia, huwezi kumwambia hii ni pagumu kwa sababu amekuja na changamoto. Lakini wewe tu mwenyewe unakaa unasema mwenzangu ana pagumu. Yaani hapa hata akipita paka hawezi kumwambia
Toka, na akashtuka akakimbia.
Lakini ni mume wa mtu. Kwa hiyo huo ndio uwezo tunaousema, uwezo wa kuwa mume.
Mariam amezungumzia uwezo, lakini kuna mtu anahisi kwamba yeye ana uwezo, lakini anasema siwezi kutoa mahari, inabidi mahari achangiwe. Huyu anakuwa tayari kuoa ama inakuwaje?
Huyo tena bado kabisa. Yaani huyo akae kwa wazazi wake tu. Kwa sababu kwa taratibu za Kitanzania kwanza wanawake hatutoi mahari. Ni sina uhakika kama kuna kabila ambalo wanawake wanatoa mahari kwa Tanzania.
Mwanaume.
Lakini Mariam, si wanasema kama tumependana na naona mwenzangu, maana sasa hivi wengi wamekuwa wakichelewa kwa sababu ya mahari kutajwa kubwa.
Shamim,
Sasa mimi namjua mume wangu uwezo wake. Nyumbani tena ndo wamekazana tunataka milioni 3. Mimi na milioni 3 ataipata. Natafuta watu huko tunakopa tunachanga, naambia milioni 3 hii hapa baba kanilipie.
Usije ukasubutu.
Hiyo ni shida.
Yaani hicho ndo kitu ambacho jamani wasichana wote huko mlipo naomba mnisikilize. Hiyo ndo kosa kubwa sana la kujitolea mahari. Kwanza ushavunja misingi. Yaani wanasema nyumba inatakiwa inaanza kwenye msingi.
Yeah.
Kujitolea mahari tayari ushavunja misingi. Kwa hiyo kama umeharibu kwenye msingi huko haiwezekani. Yaani hata ufanyeje
Nyumba inabomoka.
MC, turejee kwako.
huwezi.
Mume bora anatengenezwa, maana hapo umetuambia pia majukumu. Yaani kuna mwanaume na mume. Kwa huyu mume anakwenda kuyavaa majukumu ambayo anatakiwa yakamilishe, aitwe baba. Kuna wanasema daddy, kuna daddy na baba. Huyu ili awe kuwa mume na baba bora wa ile taasisi anaenda kuitengeneza familia yake pale nyumbani. Anatengenezwa ama ndo maisha akimpiga huku na kule ndo anakuwa imara?
Kama kuna neno moja tu alikuwa analikwepa ya akishajitambua, akishajitambua kwamba anatakiwa kufanya 1 2 3, ye mwenyewe akili yake kwa misingi na malezi na makuzi ya nyumbani na jamii, anaweza akajipanga vizuri kabisa. Kwa sababu kwenye swala la kusema kwamba nataka kuwa baba, haitakiwi kusema kwa sikio jingine kwamba wewe unatakiwa kuwa mwanaume sasa. Yani anatakiwa kuwa mume, ajue kabisa inatoka kwake kwamba mimi sasa hivi nimefikia, natakiwa kuwa mume, nijipange, niweze kushika familia, kuweza kulea familia, Yani kuitunza, yani kwenye mfumo tu wa dini ukichukulia kwamba Adamu anaumbwa, anapewa maelekezo yote kwa iwe kwa Waislamu kwa Wakristo kwamba akatunze nyumba, akafanye kazi, akastawishe familia. Hivyo vitu akivijua anaingia moja kwa moja. Kwa hiyo na katika hilo labda niseme kitu kingine ambacho naona kumekuwa na kupwaya kidogo. Kuna vitu vingi sana vinaongelewa. Wewe mvulana, maana amesema wasichana, nazungumzia wavulana wangu na mimi. Wewe mvulana unanisikiliza kwenye chombo hiki muhimu sana. Usithubutu kuwaza kuwa mwanamke.
Ukimaanisha?
Nikimaanisha hivi, kuna wengine sasa hivi kwa malezi, kwa makuzi, kwa sauti za jamii, kwa midahalo ya jamii, wamepoteza ile kujiheshimu kwamba wao ni wanaume. Wanatamani wawe wanawake. Hiyo na kueleza kijana unanitazama, unatutazama hapa, usitamani kuwa mwanamke kwa sababu Mungu alipoumba, alivyokuumba, aliona ni vema akamaliza, na ni kwamba ni bora, ni sahihi. Usisikilize mtu yoyote kutoka sehemu yoyote, chombo chochote kinachokuambia kwamba kuna utaratibu wa kuweza kubadilisha kuwa mwanaume kuwa mwanamke. Asisikilize hizo habari, sio za kimungu. Yeah.
Ngoja kwanza. Kuna wale ambao hutamani kuingia, kama hawatamani kuingia kwenye ndoa kwa sababu ana mtu ambaye anamlea, anamwezesha, anampatia kila kitu. Je, hiyo ndo sababu ya wanaume pia kuogopa kuingia huku kwenye ndoa?
Nao ni pia, nao ni sahihi kabisa. Tulizungumza kipindi kama nyuma kidogo, tulizungumza kwamba kuna namna ambayo malezi yamekuwa ni malezi kwa mtoto wa kiume nare nare zaidi. Kwa hiyo amekuwa wa kubebishwa mtoto wa kiume mpaka anafika form 4 amekuwa ni wa kubebishwa tu. Matokeo yake sasa anavyoendelea kubebishwa, anabebishwa mpaka na wanafunzi wenzake kule. Kwa hiyo anakuwa ni sasa moja kwa moja huyo anaenda moja kwa moja anasema mimi kuna mtu ananilea. Kwa hiyo inawezekana source ni sisi wenyewe. Na sitaki kusema kwamba mara nyingi inatokea labda kwenye single parent, kwa sababu ninafahamu single parent wengi waliolea watoto wao vizuri sana na wanafanya wonders. Kwa hiyo kuna wengine wanafanya hivyo na, kula tu mwanangu, wewe ndio kila kitu, baba yako aliniacha, kwa hiyo fanya unavyotaka. Mimi sitaki
Na anampa kila anachotaka. Mtoto hajai kuambiwa hakuna.
Hakuna.
Yeye kila siku kipo.
Yani yale mambo matatu kwamba hapana, subiri, chukua. Si mtoto anataka apate vitu hivi. Sasa hii hapana haipo, subiri hakuna, kila kitu anapewa.
Haipo.
Kwa hiyo amekuwa ni mtoto ambaye anataka kudeka muda wote. Sasa ukishaingia kwenye mambo ya miundo ya Mungu alivyotuumba, wanaume ni watu wangangari. Halafu unamwona mwanaume ameshakuwa hivi tena. Kwa kweli atasaidiwa hizo baga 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 mpaka baga.
Kwa hiyo huyo ni ngumu kuja atachelea kuingia huko.
Ngumu sana, ngumu sana. Hata akiingia kwenye ndoa kuna shida, kwa sababu atatamani kumuona yule mke wake
Akihudumia kila kitu.
Awe kama mama.
Akihudumia kila kitu, akiwa kama mama. Yaani hawezi kuishi kwenye ile ndoa. Halafu mbaya zaidi anamkuta mke wake ni mke aliyelelewa na baba na mama. Halafu ana uwezo wa kujua baba anafanya nini. Kwa hiyo kile anachomwambia atakuwa anajisikia kama uchungu, mbona kama unanionea? Yaani anaona kama anadhulumiwa vile, ananyanyaswa. Lakini kumbe ni malezi ya huku nyuma.
Ya huku nyuma.
Kwa hiyo anashindwa kwenye ndoa.
MC Makena na Haya, tutarudi hivi punde. Mtazamaji, tupate mapumziko, tunarejea hivi punde.
Wow.
Oh yeah.
Wow.
Tigo tunatambua na kuthamini hatua unazopiga kufikia malengo yako, na ndiyo maana tunakuzawadia cha wote.